Chama cha Maendeleo inabidi sasa ili kumng'oa huyu beberu itabidi tutengeneze propaganda. Na hizo propaganda tutazitengenezaje jamani? Au mnaonaje wanachama? Propaganda ambayo mimi naweza nikatoa, tuwatengenezee skendo. Tuwatengenezee skendo, tutafute picha zao za asili, tuanze kuziposti. Viongozi wataingia moto. Kama bwana alivyoposti ile picha ya yule mke wake alivyoliwa. Wale wataingia 18 watasalenda na chance ya sisi kushinda uchaguzi ujao. Kutengeneza propaganda ni rahisi mwenyekiti, hata msihangaike. Tunakamata vijana ambao wanaiponda serikali, tunawaua. Kitu cha rahisi, tunaipakazia serikali. Tuwapoteze baadhi ya vijana wa kwenye chama chetu ambacho ni nini, ni washiriki, ni viongozi, wengine wanaitetea wananchi, watetea haki, tunawapoteza. Tukishawapoteza ni rahisi. Wananchi wataichukia serikali, maana ndio inawateka watetea haki. Wananchi wataichukia. Tumetengeneza propaganda nzuri kinyama. Mimi nakwambia mwenyekiti, yaani hapa hamna tusipoteze. Mimi niko tayari kuifanya hiyo kazi ya kuwapoteza hao wanaowatetea wananchi haki. Tusipoteze muda, propaganda ni rahisi. Sasa kijana, umeongea vema. Iko hivi, tutaanza na hawa vijana ambao wanaiponda serikali. Yaani wanaoiponda serikali ndio tunawachukua, tunaenda tunawaua, tunawapiga risasi ili wao waonekane kwamba serikali iliyopo madarakani baada ya kupondwa na hao vijana ndio maana imewachukua ikaenda kufanyaje? Kuwaua. Unaona sasa, yani ni mambo mepesi, yani mambo ya uchaguzi, kutengeneza propaganda ni rahisi jamani. Yani serikali lazima tuipakaze matope, wananchi waichukie, watupende sisi. 2025 tuingie madarakani kuanzia uchaguzi wa chini mpaka juu. Sio? So ni kweli mwenyekiti ulivyosema. So tutaanza na vijana wachache, tutawapoteza. Alafu sasa tutamkamata kijana mmoja. Sawa, yule kijana tukishamkamata tutachukua sura ya askari mmoja feki, ataivaa, utaivaa wewe. Alafu utaenda pale ya askari mmoja. Sasa yule kijana atakuwa kama vile afanyaje? Ataishika sura ya Mafwele. Tutampeleka hadi Katavi, alafu tutafika tutampiga risasi huku nyuma. Itatokea huku. Alafu yani tutapiga ili tuhakikishe anapona hafi. Ehe, akija akiojiojiwa atataja jina nani la Mafwele, ndio afanyaje? Amempiga risasi na alimteka, ndio wote wanaopoteza. Kwa hiyo tumekuwa tumeipakazia serikali, au mnaonaje hapo? Tumekuwa tumeipiga skendo kubwa, wananchi wanaihama, wanakuja kwetu, uchaguzi ujao tunapita. Yeah, hapo umesema kweli na haya mambo huwa hawafuatilii. Yaani polisi tunawajua hawafuatilii kabisa mkuu. Yaani kama ukikumbuka nani huyu alisema kwamba sisi tunatekana, polisi hawakufuatilia. Kwa hiyo tukiendelea kuwateka hawatatufuatilia, na hakika hata tukimpiga mtu risasi wakajua hawatatufuatilia. Polisi ni wazembe hapa Tanzania, hawezi wakali, hamna kesi yoyote. Sisi tutaendelea tuwapiga rushwa. Yaani rushwa, watakula hii rushwa milioni 1 moja, polisi kesi imeisha.
Viewers, apologize. I'm continue.
Tumemaliza mchongo 2025 tupo kwenye urais na sisi ndo serikali yetu itakuwa imesimama. Sasa kuna kijana hapa kaposti kwamba anaiponda serikali iliyopo madarakani, ndo tunaanza naye, anaitwa Sativa. Tukimaliza Sativa tunafuata wengine wa kina Deus na wenzake. Kwisha. Mwenyekiti kaamua kunizawadia mbege baada ya kutengeneza kikao kimoja, kutoa pointi kwamba tutengeneze propaganda ili tuweze kushinda mwaka 2025 kwenye uchaguzi. Propaganda hizi zitakuwa bam bam bam, ni utekaji wa watu, tunaipakazia serikali, alafu ukishaipakazia serikali wanaichukia wananchi, afu 2025 wanatuchagua sisi. Itakuwa ni bab kubwa, bab kubwa. Sasa hii kazi ya mwenyekiti aliyonipa ya kuwateka watu na kutengeneza propaganda lazima izingatiwe. Lazima niwe vizuri kiafya, misuli ijae, babu ijae, Niweze kupambana vizuri na polisi. Ili polisi wakija kujua wasije kanisumbua, ni wagonge vibaya mno. Hata kama mwenyewe analisema, mimi nitatumia mwili. Sasa yeah. Au mwenyekiti ni muombe anipe hata buku ya jimu. Kama vitu mwenyewe ana kilo ya jawazi. Njaa ipo kubwa. Kuda ya reki. Kwa hiyo nipigie mwenyekiti kwanza nitumie hata buku kwanza ya chai. Yenyewe taasisi haina hata hela. Wanasumbuka tu na propaganda, mwisho tutaiozee jela. Halo. Vijana wangu. Nawashukuru sana. Kile kikao kimezaa matunda na propaganda zimekuwa vizuri sana. Wananchi wamejaa kwenye mfumo mpaka sasa wanaichukia sana serikali ya Tanzania. Maana imesemekana kwamba wao ndio walikuwa wanafanya utekaji pamoja na polisi. Kwa hiyo wananchi wamekasirika sana. Kwa hiyo Jumatatu kesho tunaenda kufanya maandamano vizuri, ndio tuichafue vizuri serikali. Yaani kuna iaibike. Yaani mwaka huu lazima tushinde uchaguzi na mwakani. Sawa vijana wangu, nimewashukuru sana. Yaani mlinifanyia kazi mkanipa maono makubwa. Haya ni maono ya kimungu. Mungu anasema na huu wakati umewadia. Nasemaje? Uchaguzi ni ubaya ubwela. Kama sio ubaya ubwela, ni sako kwa bako. Si mmenielewa vijana wangu? Sasa njooni tufanye vikao vya kesho tutafanyaje maandamano vizuri? Tuzue propaganda kwenye maandamano ingine ya kuchafua zaidi serikalini. Japo wenyewe wamejaa kwenye mfumo, polisi wamejaa kwenye mfumo, wananchi wamejaa kwenye mfumo. Wananchi wote da, polisi wote wamekuja da, wamejaa kwenye mfumo. Kwa hiyo naombeni mje tuichafue sasa, watu wachafue polisi pamoja na serikali yake sasa. Sijui mmenielewa? Nashukuruni. Jioni tukutane.